Sisi ni kushangilia, sisi hatujui magoli. Magoli ni yamefungwa, ila hatujafungwa sisi. Kesho ni wapi?
Kesho Kasenga.
Kesho ni Kasenga.
Kasenga.
Kesho ni Kasenga.
Nipo Super Simoni Ninja mzee peleka chuni chuni mafuta kwenye shuka makunya yangu asentani.
Ndio.
Anipata hapo Mererani.
Ndio. Kwa mnauzimia wapi? Mnauzimia wapi sasa? Oya Paul. Mnauzimia wapi?
Uwanjani.
Twende.
Kwenda kwenye uwanja.
Twende.
Twende tena huko.
Twende.
Uwanjani.
Toka.
Jamani, sasa mwenge tunauzimisha.
Sawa. Unaishia hapo.
Umefika makao makuu.
Hadi taratibu.
Hadi tena kesho kesho tunaenda Kasenga
tupate kora ya watu ambao
Wote yani
wale wa mshamsha tuonane wote. Majina yenu.
Sawa.
Tunaenda kukiamsha wapi?
Ila kwangu na julikana sina begi. Wewe mwenyewe unalijua kabisa.
Ameniuliza katoni ile anani. Unaweza kuimaliza?
Ndio. Hiyo. Anakuuliza angalia sema kama tayari hii hapa kwenye
Ndio Nipate majina koramu mambo yaendelee.
kiwanda.
Baada ya kusema
Usinisahau kabisa mimi
Sasa kusahau ni hivi.
Weke sasa mazingira sawa.
Unaona
Kiamsho
usimusahau.
Tuko shida sisi. Tutafika 15, si ndio?
Ndio. Mimi mwenyewe hata nisiposema.
Mwenge uzimishwe.
Sempere nipo.
Mwenge uzimishwe.
Ndio.
Hadi kesho utawashwa muda wa saa 8.
Saa 8. Safi sana.
Tokeni huko tunazima mwenge.
Sawa. Saa 8 tunakutana, sio kama tunaanza kumsubiria mtu.
Tunazimishaga lidato. Huo hapo mkuu.
Hiyo mwenge. Hapa sasa wanazima mwenge kutoka asubuhi, kutoka mida mchana hadi muda huu hapa hivi. Tunaenda kuzima mwenge moja kwa moja. Mpenzi mtazamaji unatazama hii channel inaitwa JK TV Ndio.
Gondo hili.
Online nao.
Sina begi, sina begi ana mkono hapo.
kwanza Ndio tunasina mkono hapa.
Kesho inatumika hii fulani. Jamani, Jamani, tusikilizane jamani.
Hili ni Lukonde, hii ni Burigi.
Tusikilizane. Kwa maana tukubali ushindi.
Ndio.
Ushindi uliotokea leo na ushindi uliotokea juzi kati ilipotokea. Kwa maana tusivunje moyo sana. Kutembea peku sio tatizo. Tatizo kujuaje? Kujua je, unataka ni salama? Ya kwangu ndo hayo.
Haina shida.
Na kutoka kwa wengine wajumbe nao. Mwenge unazimishwa hapa.
Mwenge wa uhuru. Mwenge wa amani.
Na wewe Ali mpiga picha yani maarufu yani.
Yaani kaa take care man.
Yaani kesho Kasenga twende, kesho Kasenga
Kaa makini, uongo.
Haina shida hiyo.
twende.
Piga hiyo mavi hivi na mkono kiganja.
Tukafanye show Kasenga ila Mganza.
Mwenge uzimishwa.
Hapo sasa wamezima mwenge.
Mwenge
Umezimika.
Ndio.
Umekabidhiwa. Hakuna mwenye hoja hapo.
Kwa mkuu rasmi.
Na mpiga picha Ali. Na wewe tayari umeshuhudia.
Mwenye hoja yuko hapo.
Mpiga picha Ali.
Msikilize. Ah, subiri, Kasibante.
Ya kamera inamkumulika.
Subiri, kuna hoja, mwenye hoja hapo. Kama una hoja kwa mkono wako.
So tunaomba tusikilie neno la mwisho kutoka kwa
Kwa mkuu.
Mwongoza mwenge.
mwongoza mwenge wa mashabiki hawa kutoka Chato Brigi.
Ndio.
Tuongee kidogo.
Mimi kama mshabiki wa
Ah, nyinyi watoto tulieni basi. Sitaki kelele kama mtaka mtoka hapo.
sitopenda kujitambulisha tena, nafikiri ulinifahamu tokea mwanzo.
Tumeongeza hapa kubwa.
Ndio.
Mimi tumeuzima huu mwenge kwenye uwanja wa Santiago hapa Bernabeu, hapa Mkorani Majengo.
Ndio.
Tumeuzima mwenge wetu kwenye uwanja wa Burigi Chato na ndo tuliuwashia hapo hapo.
Safi. Ndio.
Tunakwenda kuuwasha tena siku ya kesho, tutauwasha majira ya saa 7 mchana.
Ndio.
Hivyo basi na kuelekea Busarara na kuelekea Kasenga
Kasenga.
Ndio.
kwenye mchezo wa robo finali ya Burigi Chato.
Ndio mkuu.
Ndio.
Na kocha
Ah, subiri.
Mashabiki hawatakata tamaa, wameiari, wako pamoja kuunga mkono mwenge ifikapo hapo kesho saa 7 kamili.
Unaruhusu kunyosha mkono.
Asanteni sana.
Okay, hayo ilikuwa ni maneno ya mwongoza mashabiki katika mwenge huu wa siku ya leo.
Ila kuna kocha hapa mpiga picha
Ataongea, ataonyesha mkono.
So kwa kumaliza kabisa, sijui tunasemaje?
mpiga picha kuna kocha hapa
Kocha.
Kocha ongea huko.
huyu hapa kocha naye
Kwa kumaliza kabisa tumalize na kocha. Kocha, tumalize kwa kuongea, ongee kitu ambacho kinatoka moyoni mwako wewe, ongee kuhusu game la kesho, lakini pia na game la leo ambalo limetokea siku ya leo.
ana maelekezo ya kuongea kuhusu game la kesho. Ya Rubondo.
Tuambie kitu gani ambacho kinaendelea zaidi.
Mimi nianze kwa kusema kwamba mpira una matokeo matatu ikiwemo kufungwa, kufunga, lakini pia kudraw.
Ndio. Ndio.
Lakini sitazungumzia sana kwa leo mchezo wa leo, nitaanza na mchezo wetu wa Burigi Chato hapa ambao uliisha katika hii hatua ya robo finali ambayo ulikuwa ni mchezo wa kwanza kwenye hatua ya robo finali. Ni mchezo uliotawaliwa na hujuma hadi leo hii hujuma zaendelea. Unaweza kuangalia kwenye mchezo ile minne, makocha wakuu wote wa hizi timu nne, watatu wamepigwa kadi nyekundu. Ni kitendo ambacho inaonyesha dhahiri kwamba mwandaaji anakuwa na timu zake ambazo ameziandaa kwa ajili ya kufikia hatua kubwa ya hatua ya fainali ama nusu fainali. Kwa hiyo mimi nisema tu kwamba hivi vitu vipo na kila mtu aliyekuwa kwenye mchezo wa leo pia wa Rubondo dhidi ya Mwelani ameona dhahiri wazi kwamba benchi letu la Rubondo tumenyimwa penalty mbili za wazi kabisa, lakini pia onside inahukumiwa kuwa ni offside. Kwa hiyo mimi nisema tu kwamba tumepoteza, lakini hatujapoteza kwa sababu kwamba tumeelemewa mchezo. Hapana, tumepoteza kwa sababu marefari walikuwa chini ya maelekezo ya mwandaaji. Hivyo tu tuseme tumekubaliana na matokeo haya, tutajipanga msimu ujao tutafanya vizuri zaidi ya hapo. Lakini pia ukiangalia sisi ni timu ambazo tumeanza kushiriki mashindano haya makubwa, ni msimu wetu wa kwanza, lakini mpaka sasa hivi tumeonyesha ulimwengu kwamba sisi soka ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba anyway, yaliyopita yamepita, tunajipanga na yajayo ambayo ni msimu kesho. Lakini kesho pia tutakuwa na mchezo Burigi Chato kule Kasenga. Ni hatua ya robo finali, tutaenda kufanya makubwa baada ya mechi yetu ya mwisho ya kufuzu kwenda hatua ya robo finali, tulifunga magoli 7-1. Kwa hiyo niseme tu kwamba niombe mashabiki wasikate tamaa, waendelee kuiunga na kushika mkono timu yao Burigi Chato, kuipa sapota ya mashabiki. Asante sana.
Asante sana. Huyu alikuwa ni kocha wa timu ya Chato Brigi Chato, so akiwa ameongea maneno kama yale, lakini pia tungependa amalizie kwa kusema, kwa sababu kuna issue ya mashabiki hawa wa Brigi Chato, inakuwaje?
Nataka nimuulize.
Kwa nini hawapoi? Na inavyoonekana maneno ya watu wanadai kwamba tukiachana na Yanga pamoja na Simba inawezekana hii ndo timu ambayo ni ya tatu kwa wingi wa mashabiki ambao ni wa moto mwanzo hadi mwisho, hawapoi hata kama wamefungwa wanaendelea. Sijui unaliongeaje kuhusiana na hii swala la mashabiki, mnaungaje mkono?
Mimi nisema tu kwamba mashabiki wanakuwa na ile morali ya juu kulingana na kwamba uongozi wa Burigi Chato uko vizuri, lakini pia uwekezaji uko vizuri. Maana yake wanaona kabisa kwamba hii timu ina viongozi thabiti na uongozi imara na inafanya vitu ambavyo viko katika kisoka. Ndio maana wanakuwa na hawakati tamaa, wanakuwa na morali na timu yao kwa sababu ni timu ambayo ina uwezo mkubwa. Ukiangalia hata kwenye hii ligi ya Magiro Cup, ni timu ambayo imeonyesha mpira mkubwa sana. Ukiondoa mechi hii ya leo, sisi ndio tulikuwa tunaongoza kuanzia kwenye makundi mpaka hatua hii ya robo finali. Tumekuwa ni mchezo mkubwa, ndio maana mashabiki wamekuwa na imani. Wanaamini kabisa kwamba isingekuwa hujuma za waamuzi, pengine hii Burigi Chato ingefika hatua ya finali. Kwa hiyo ndio maana mashabiki Hawasiti kuishika na kuiunga mkono timu yao.
Sawa.
Okay, asante sana, shukrani sana kocha kwa maneno yako. Lakini pia mimi nipende tu kusema kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia channel hii, naomba subscribe ili uweze kuwa wa kwanza. Lakini pia ningependa kuona comment yako hapo chini ukidondosha, ili tujue ni kitu gani ambacho kinaendelea. Na kwa siku ya leo naomba tutamatie hapo kwa sababu muda umeenda na tumeshazima mwenge. Asante sana, tukutane tena Kasenga kwenye machuano mengine hayo.
Nimuulize kocha.